Ibara ngapi?
Ngoja sasa, yule
Ama lina maana kifungu nywi.
wakili msomi sasa akibugua hivi, akienda kufunua afande kule. Aya, wakili msomi akamwambia jamani, kwenye mwaka 1900, yani sheria ya mwaka 1978 ibara 38 ndani ya kifungo nywi inasema hakuna sheria inayosema ti sheria bila shuruti.
Hakuna.
Hii inapatikana kifungo nywi, angalia kwako afande alipobugua.
Wananchi.
Aya, unaambia hii mwaka anakumbana na kifungo nywi huyo
Angalia kwako.
Kifungo nywi chuma mbili.
ndani. Kifungo nywi tu ndani, kifungo nywi ndani, kifungo nywi ndani.
Kifungo nywi ndani.
Afande mwenyewe akasema da, bwana, kuna sheria ila anasema kwamba tuliona hata jana wa juzi tumeona wanapostigi kwamba polisi wakimbiza wananchi, lakini juzi kabadilikia baada ya kile kifungo nywi.
Ndani.
Wananchi wakimbiza polisi.
Sasa wanasema polisi
Wananchi wakimbiza polisi.
Wakimbia
wakimbia
Kimbizwa wananchi.
wananchi.
wananchi. Bwana, polisi tunakaga nao mpaka saa 5 saa 6, lakini ile Jumamosi
Hawaonekani.
Wamekimbia.
polisi wote wanaambia tumewakanda wote kutafutana.
Wamekimbia.
Kisa nini? Kifungo nywi, yani kifungo nywi huchomoki hicho.
Kifungo nywi.
Kumbe ni kifungo sio kifungu eh?
Kifungo nywi.
Kifungo nywi
Kasema ni kifungo nywi.
Na
Ibara ya
ya
ya 8.
38.
38 ibara ya 14 ndani ya, yani sheria ya mwaka 1938 ibara ya
Tumeelewana?
78. 8.
38 ndani ya kifungo nywi, yani hicho kifungo nywi uchomoki hicho, yani kila ukibugua tu kifungo nywi ndani, kila
Fungo nywi.
Ukirudi kifungo nywi ndani.
ukibugua tu kifungo nywi ndani, unaona bana.
Ndani.
Kwa hiyo tutende tena.
Mimi sister nilimwambia kipindi tuko nje pale, alinioji mwanzo, nikamwambia sister, hawa leo sisi kazi yetu tushamaliza. Tunaenda nani tu tunampiga walioko wa mikoani yale magari yao sijui mapikipiki zao waziache hapa hapa, tuna shughuli ya kitaifa. Tarehe ngapi nilikwambia? 25. Tunapiga, tukishampiga yule Boxing Day tarehe 26 tunaili hapa hapa. Kwa mimi nilimwambia bwana, hii shughuli leo
Hapa wapi sasa, kwa Mkapa au wapi?
watajua wenyewe. Mimi tena muda mimi najua. Muda umeshavurugwa.
Lunyasi, Lunyasi, Lunyasi hapa, Lunyasi.
Mimi nilimwambia huyu nampiga bao tatu zimepungua, bao 4 zimepungua tatu. Nilikwambia pale nje. Nampiga bao 4 zimepungua tatu.
Alafu uliniambia mnatetema bwana, kweli eh?
Nilikwambia natetema
Tulikwambia tunatetema.
Tunapiga
Na
nampiga bao 4 ya tatu.
simu.
mipira hii hapa.
Nimekutafuta nimekupata. Nimempiga bao tatu kavu, anayefuata Azamu, namfumua hapo tarehe 25. Nakula juisi zao, sijui popcorn zile, nakula, alafu tarehe 26 Boxing Day. Kwa hiyo mimi nawaambia Costi, huu mziki mmeingia choo cha kike. Yaani choo cha kike kabisa, na wakumbuke Azamu.
Alafu akumbuke pale pale.
Kama natupeleka kule kwao Chamazi, ndio shughuli imeisha mapema. Yaani shughuli imeisha mapema.
Kule Chamazi Azam Complex.
Yaani wakitupeleka Chamazi, yani sisi ndo akili zetu zinaruka.
Huko huko.
Pale.
Yaani pale ndo yaani sisi pale ndo wabaya.
Wakati mnacheza unajua pale Iliza mipaki pale akusongea pale wenyewe wanakuja kile Iliza.
Ai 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 ai. Nakwambiaje? Wakitupeleka Azam Complex kule, yaani sisi akili zetu yaani zinaruka kabisa. Zimepungua bao 2. Kule simpigi nyingi. Kule naenda kumpiga bao 2, akinileta hapa tatu zipo. Atatueleza ile sare alipata vipi. Mimi ndo nataka aeleze sare alipata vipi.
Nadhani anakumbuka.
Lazima aje hapa.
Bwana, kwanza unajua sasa hivi sisi kwanza tushindani na wale wenzetu.
Lazima aje hapa yule.
Yaani wale wenzetu unajua ni watu wa ajabu sana. Yaani ningekuwa mimi na mpira wenyewe ningeacha tusingecheza. Yaani tungekuwa sisi Yanga.
Yaani ungekuwa
Yaani tungekuwa sisi Yanga tusingecheza kwa sababu gani ujue?
kwa nini?
Mpaka mzungu jana kaa anashangaa. Simbilizi kashinda ngapi kule? 5 kule. Baba watu wamekuja kuingia, yani hata mzungu yupo nyumbani kule. Amekuja kuingia kwenye mtandao hivi. Yaani mtu alioshinda 5 akajikuta bado yuko chini kule.
Yuko chini. Kwa pointi 4.
Yanga inashinda goli 3 anaongoza ligi.
Hapandi, yeye kila siku yuko chini tu.
Hebu ona maajabu ya Musa. Yaani Yanga anashinda goli 3 anaongoza ligi.
Anaongoza ligi.
Anashinda 5 bado yupo chini.
Wanakimbilia ubingwa.
Mpaka mzungu mmoja anakwamba what this is a Simba.
Mashaka Kapinga wanakimbilia ubingwa, mbio za
You play na
Ubingwa ukimbilia kwa magoli.
ubingwa hizo.
unasema
Wanakimbilia mbio za ubingwa.
Ubingwa ukimbilia kwa magoli mengi sana.
Mbio za ubingwa.
Mbio za ubingwa sana wanazipata wapi bwana?
wanakimbilia. Bwana, sasa mtu anashinda goli 5 alafu aongozi ligi. Bwana, yani wale wapo kama mashine ya kusaga. Unajua mashine ya kusaga? Yani hata ukajaza full tanki, babu kiiwasha,
Ikoje?
Lazima itashusha.
utaenda hapa na Buza na Kariakoo, kirudi iko pale pale hata mlangoni haijafika.
Peupe.
Yani iko hapo hapo kelele kibao, lakini iko hapo hapo haisogei wala nini.
Haisogei.
Yani wale sasa hivi kama mashine ya kusaga yani.
Ala ni.
Jaza hata full tanki, wewe nenda hapa na Morogoro, ukirudi utakuta mafuta yamekauka, mashine iko pale pale.
Mashine
Yani wale bwana, tunaona sasa hivi nani Morrison akifunga anapiga simu, halo, vipi huko wewe?
Bwana mwaliko umetimia.
Nani huyo?
Morrison anaitwa
Morrison gani? Morrison anafanya.
Mayele. Aya, unaona bana.
Mayele.
Kosea kidogo tu.
Unajua
Furahi.
Mayele.
nimemkumbuka Morrison sababu gani?
Furahi.
Anaitwa wakili msomi. Kumbe yule anaitwa, unajua Fiston Mayele haitwi Mayele, anaitwa Benzema wa Kongo. Hey, Mayele anaitwa Benzema.
Mayele huyo.
Benzema
Na ndio
Sasa hivi
Benzema wa Kongo.
maana yule pili wao yule ambaye anajaribu kumfuata Mayele, tunamwambia tulia wewe, sasa hivi sisi sasa hivi tupo, unajua sasa
Benzema alikuwa Haaland sasa hivi.
Na tumemwambia sisi hatufungi penati.
hivi kwanza tushatoka kwenye ngazi ya vilabu.
Sema goli yetu yote
Sasa hivi umemsikia rais wa CAF? Rais wa FIFA umemsikiliza jana, lakini ilikuwa kama sio jana juzi.
Kasemaje?
Juzi ile
Posti ya kwanza inayotembea mitandaoni mpaka kwenye ma TV nakupa taarifa.
Messi kavaa jezi ya Yanga.
Messi atinga uso wa
Jezi ya
uzo
wananchi
Yanga yeye na wanaye.
wananchi
na mpaka mzungu anasema yes, Messi
Messi?
Kavaa jezi ya Yanga.
kavaa jezi ya Yanga.
Mpaka mzungu mmoja akasema ye Messi welcome to Dar es Salaam Young Africans.
Hadi wanaye. Hadi wanaye.
Yani Messi muda wote anatoa Yanga.
Kwa hiyo Messi anakuja kukipiga.
Anakuja kukipiga. Jamani kule sanapewa hela kule. Na kuna anapewa hela, unaona bana. Kwa hiyo unaona Messi muda wowote anatambulishwa Yanga, na kesho kutwa kwenye mechi wa wauza juisi kuna jambo unaweza kukuta Mbappe katua Yanga. Unaona bana? Hey, sasa sisi tukija wewe sikiliza.
Ndio kweli.
Sisi hatunaga mbambamba.
Hakuna mbambamba.
Sisi hatunaga mbambamba.
Hatuna mbambamba.
Bwana nakupa hii hapa na kumegea. Baada ya michuano ya mataifa, yani michuano ya dunia ya dunia kuisha juzi ya
Kombe la dunia, World
Kombe la dunia
kombe la dunia.
Cup.
hilo ehe.
Rais wa FIFA unamjua wewe. So, unajua rais wa FIFA ujue so mjumbe ujue,
Kwani nani anaitwa?
Oh, nyumba kumi.
so mjumbe.
Anaitwa nani rais?
Ujue yule sio mjumbe wala nyumba
Washaka Kapingo
Wala sio balozi.
kumi.
sawa, anaitwa nani rais?
Yule sio balozi wa nyumba kumi ujue.
Wala sio balozi.
Ameposti kwenye mtandao.
Ah, hebu subiri kwanza taratibu. Unajua mimi na wewe ndio hapo tutakushindana, subiri. Rais anaitwa nani? Kwa sababu unajua wewe ndio unatuletea hizo taarifa. Kwa hebu tuambie rais anaitwa nani na ameposti ameandika nini?
Mimi nazungumza kila alichoandika.
Tunazungumza michezo ehe.
Mimi nasema kila alichoandika.
Kwa hiyo kuitwa nani sio shida zako.
Sio shida, hatutaki.
Mimi nasema rais wa FIFA anayeongoza duniani mpira, rais wa FIFA ndio maana akaitwa rais.
Ndio maana akaitwa rais. Haina jina huwezi kujua.
Na yule sio mjumbe wa nyumba kumi wala sio balozi wa nyumba kumi.
Haina jina rais wa
Amesema baada ya michuano ya kombe la dunia kuisha, anasema ameandaa kombe la dunia ngazi ya vilabu ambao anavitaka 36.
Vipi?
Timu ya kwanza iliyotajwa ya kwanza kabisa ni Yanga.
Da Yanga Afrika. Afrika.
Hiyo haina mbambamba.
Ya mwisho
Ya mwisho Simbilisi hayumo.
Hatumjui. Hayupo.
Simbilisi tumeona anatamkwa kwenye kombe la miguu ya kuku Zanzibar kule, ndio alikotamkwa huko.
Hayupo.
Ila sisi tumetamkwa huko kwenye kombe la dunia kwa FIFA huko.
Kingine.
Kwa hiyo unaona jinsi gani huo ndio tofauti. Na hiyo wameiangalia, wamebaini kuna timu ya kuungaunga kama treni. Maana unajua mpaka unataka kwenda kusafiri kwenda mikoani, unaamua kwenda kukodi magari yanayokwenda kwa Mpalange. Unajua tayari ushakuwa hali ngumu wewe. Kwa hiyo hakuna atakaye kuposti wewe kwamba maisha yako wewe duni, lakini yangu
Ni duni.
ukifanyaje?
yaani wewe ukiwa na maisha duni kama haya hapa. Yanga sasa hivi tunashinda na mpaka marais wa FIFA wanatuposti kwamba Yanga hainaga mbambamba, kwa sababu tukiamka asubuhi tunachukua ufunguo, tunabonyeza switch kwenye gari, tunaondoka zetu labda Morogoro karibu na basi, au kama ambayo unaenda uwanjani
Zinawaka. Zinakasaleza hata nusu saa.
Mnachukua ufunguo mnabonyeza switch ya gari eh?
kwenye switch tunawasha gari, tunaondoka zetu Morogoro.
Ndio. Salesa zinakaa hata nusu saa.
Lakini wale wenzetu sasa hivi wakiamka wanapiga simu kwenye matawi, jamani tunasafiri kwenda Tanga, Morogoro, tafuteni magari ya kwa Mpalange yenye bei nafuu twende, maana magari yao yote yashakamatwa.
Ili hapa tuoneshe. Ili hapa tunawaonesha.
Moja lipo Vingunguti.
Tunawaonesha.
Moja liko Vingunguti, moja linapiga ruti da Lindi, Lindi da.
Village. Mtwara.
Ndo hayo maisha magumu wanaoyapitia wale watu.
Unaona? Haya hapa. Hii hapa.
Sasa wewe huwezi kunifananisha na mimi watu wapanda magari ya kwa Mpalange jamani.
Hii hapa. Unaona? Unaona magari yao Kampalange?
Acha tuendelee kula biteni zetu. Unaona magari ya kwa Mpalange haya?
Ndio la Simba hilo.
Unaona magari ya Kampalange?
Unaona magari ya kwa Mpalange
Palanga.
Ndio la Simba hao.
haya? Hayo ndio magari.
Ni balaa kweli yani. Wanapakatana.
Haya ndio maisha wanaopitia wale watu.
Wamesababisha kuharibu Kibu, unaona?
Niwakumbushe kitu wale watoto wa Mudi.
Kibu amebaki anazilia bila nini?
Mo akija kuondoka lile begi lilobaki, wamkamate wamweke ndani, wachukue pesa zao kwamba bilioni 20 ulotuahidi ziko wapi? Babla naye wamkamata mtie ndani, waseme Babla ulichukua bukubuku zetu, turudishie bukubuku
Ziko wapi?
Za uwanja.
zetu, tukanywe juisi na sambusa.
Za uwanja ziko wapi za uwanja?
Wanja hamna, hata magugu wameshindwa kukata magugu.
Wakasema uwanja ziko wapi za uwanja?
Bukubuku Babla kahamu kala Mo buku za watu kala hamu, njaa kali hiyo.